Nimuze twicare mu kirambi. Mukirambi ni heza.
Bene Nyirakiburuga mwese nimuze tuje mu
Mukirambi ni heza.
Mukirambi.com, Mukirambi TV 1.
Msikilizaji mpenzi wa Mukirambi TV1, nawakaribisha kuungana nasi muda mzuri ambapo tunawatolea habari za leo tarehe 1 mwezi wa 8 mwaka wa 2025. Karibu sana, mtangazaji ni Foste ambaye anawatolea habari hizi katika lugha ya Kiswahili. Tuanzie katika eneo hili la Minembwe. Mtoto mdogo wa miezi 2 alifariki baada ya kupewa dawa ya mimea inayoitwa Rocket na ndugu yake mdogo sana anayefuata mgongo Parutigita hii siku ya 4 tarehe 31 mwezi wa 8 mwaka huu. Duru letu limetufahamisha kwamba mtoto huyu alipewa dawa hii na mtoto mwingine wakati wazazi walikuwa katika shughuli zao zingine za nyumbani. Duru letu limeomba wazazi kuwa makini sana sana wakati huu ambapo wanavuna mimea shambani, sana sana maharagwe, hivyo hutumikisha dawa hii ajili ya kuua vidudu vinavyoharibisha mimea hiyo ambayo tayari imekwishwa vuna. Tukiendelea kuwatolea habari inayoelekea usalama, kijana mmoja kwa jina la Mzungu Jean de Dieu aliuawa na watu wasiojulikana ndani ya njia ya Minembwe Kalingi, sekta ya Itombwe Mwenga, usiku wa siku ya 4 kwa tarehe 31 mwezi wa 7 mwaka huu kuamkia tarehe 1 mwezi wa 8 mwaka huu saa 4 za usiku. Duru letu limetueleza kwamba Muhanga alikuwa anajielekeza Kakenge nyumbani kwake. Muhanga anaacha nyuma yake mjane mmoja na yatima tatu. Huko Salamabila inakuwa sasa siku tatu mili isiyokuwa na uhai ya wanawake imekutwa imekatwa kichwa na upanga na imegunduliwa pa Salamabila huko katika jimbo la Manyema siku ya 4 tarehe 31 mwezi wa 7 mwaka huu. Shirika la kiraia Force Vive huko Salamabila limetangaza kisa hiki na kimeleta hali ya sintofahamu. Bwana Baruani Saidi Vumba, mratibu wa shirika hilo la kiraia pa Salamabila, alielezea vyombo vya habari kwamba msimu huu wanawake wanavamiwa na mabandia wenye silaha na hii inaogopesha raia. Huenda ADF inayofanya mauaji Kivu Kaskazini imewasili katika eneo hilo. Bwana Baruani aliomba viongozi wa usalama kuboresha hali ya usalama wa raia kwa sababu wako katika hali ya woga zaidi. Na msikilizaji, kabla sijafikia mwisho, nijielekeze katika maeneo ya Ituri, mahali ambapo hali bado ni tete huko Komanda Ituri, siku 5 baada ya mauaji ya takriban waamini 43 katika kanisa la Katoliki ADF, kundi la mauaji linalojihami mashariki mwa Kongo ambalo limetangaza utiifu wake kwa kundi linalojiita Islamic State. Kwa muda wa miezi mmoja uliopita, kundi hilo la kigaidi limekuwa limefanya mashambulio mengi katika eneo hili la mkoa wa Ituri, na baada ya shambulio la Jumapili, uvamizi wa ADF unaendelea. Zaidi ya matukio 30 yamerekodiwa huko Komanda kumrazi tangu mwanzoni mwa Julai katika pembe tatu zinazozunguka maeneo ya Irumu na Mambasa. Takriban mashambulio 15 yanadaiwa kutekelezwa na kundi hilo linalojiita Islamic State. Shambulio la jeshi la Uganda dhidi ya kambi moja kuu la ADF katika misitu ya Mambasa mapema Julai ndilo linalochochea mashambulio haya. Tangu wakati huo kundi hilo limekuwa likitoa shinikizo kubwa katika eneo hilo na kando ya barabara linayoelekea Komanda. Wanaharakati wa mashirika ya kiraia wanalaani kukoseka kwa hatua za mapema za vikosi vya FARDC wakiwa ni wachache katika eneo hilo tangu kupelekwa kwao Kivu Kaskazini kukabiliana kumrazi na waasi wa M23, na sasa wameimarisha usalama katika mji wa Komanda. Hata hivyo inaelezwa kwamba mashambulio la Komanda linatarajiwa maana Marekani ilikuwa imetoa tahadhari majumaa mawili iliyopita ikieleza uwezekano wa kutokea mashambulio ya kigaidi ndani ya nyumba na za ibada, hali ambayo imezua wasiwasi juu ya usambazaji wa taarifa. Watafiti wanahisi kwamba kuna watu waliotoa taarifa kwa magaidi, hasa ukiangalia namna shambulio hilo lilivyotekelezwa.
Asante msikilizaji. Basi kabla sijaingia hata na kuondoka katika studio ya Mukirambi TV1, acha nikutolea taarifa kuhusu namna gani Rwanda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo zimefanya mkutano wa kwanza wa kamati ya pamoja ya usimamizi siku ya Alhamisi kuashiria hatua ya utekelezaji wa makubaliano ya amani yaliyofikiwa mwezi uliopita mjini Washington, hata kama ahadi nyingine bado haijatekelezwa. Umoja wa Afrika, Qatar na Marekani zimeshiriki katika mkutano wa kamati hiyo mjini Washington, Marekani, iliyoanzishwa kama jukwaa la kushughulikia utekelezaji na utatuzi wa mgogoro kwenye mkataba huo wa amani. Makubaliano ya miezi Juni kati ya Rwanda na DRC yaliashiria mafanikio makubwa katika mazungumzo yaliyoongozwa na utawala wa Rais Donald Trump, ambayo yanalenga kusitisha mapigano ambayo yamegharimu maisha ya maelfu ya watu na kuvutia mabilioni ya dola katika utekelezaji wa nchi za magharibi katika eneo hili lenye utajiri wa tani, dhahabu na coltan pamoja na cobalt. Katika makubaliano ya Washington, nchi hizi mbili za Afrika ziliazimia kutekeleza makubaliano ya mwaka wa 2024 yanayotoa nafasi ya kuondoka kwa majeshi wa Rwanda mashariki mwa Kongo ndani ya siku 90. Pia yanabainisha kwamba Kongo na Rwanda zitaunda utaratibu wa pamoja wa kuratibu usalama ndani ya siku 30 na kutekeleza mpango uliokabiliwa mwaka jana na kufuatilia na kuthibitisha kuondoka kwa wanajeshi wa Rwanda ndani ya miezi 3. Pia na operesheni za kijeshi za Kongo zinazolenga kundi za Democratic Force for the Liberation of Rwanda FDLR, kundi lenye silaha lenye makao yake makuu nchini Kongo ambalo linajumuisha maafisa wa jeshi la zamani la Rwanda na wanamgambo waliotekeleza mauaji ya halaiki ya mwaka wa 1994 zimepangwa kumalizika ndani ya muda huo huo, lakini siku 30 baada ya kutiwa saini hakuna mkutano wa utaratibu wa pamoja na kuratibu usalama uliofanyika na operesheni zinazolenga FDLR na kuwaondoa wanajeshi wa Rwanda bado kujianza. Katika lugha ya Kiswahili, mtangazaji nilikuwa Faustin, habari kutoka Mukirambi TV1, na washukuru, hebu kuendelea kuwa waaminifu kwa habari kutoka redio hii. Asante sana msikilizaji.